Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. You know, when a man is born naturally, life yake huanza kukua ngumu ule wakati amezaliwa kama mvulana, akagrow akakuwa mwanaume. Na kila wakati mwanaume atatafuta mahali ambapo atapata amani, yani peace. So if you are a woman and you get into a man's life and then you start making his life difficult, he will leave you because his life is already difficult. Now he's looking for a woman or for somebody or for a companion that will make his life easier. If you make it if difficult, he's gonna leave you. Sababu ya huyo mwanaume kukuacha. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa uko kwa relationship alafu you don't understand what's really going on. Unapata tu jamaa amekuacha tu hivyo hivyo, unashindwa hapa kunaenda aje, na hajawahi kukuambia the reason to why amekuacha, ama hata unajaribu kufind out but he's not giving you the reasons. I'm here to tell you, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Jambo la kwanza ambalo lilimfanya huyo mwanaume kukuacha ni vile tu nilianza mbeleni kuwa his life is already difficult. Now he's looking for a woman who is gonna make his life easier or simpler. But if you are going to make his life difficult, he's gonna leave you. He's going to dump you for somebody else who is going to make his life easier. Jambo la pili, you made his life miserable. When you make his life, ukifanya maisha yake ikuwe tu miserable kila siku, kila wakati ni wewe unasababisha maisha yake inakuwa tu balaa. Atakuondokea aende atafute yule mwanamke ambaye atafanya maisha yake isikuwe miserable. Jambo la pili, hapati amani. Mwanaume siku zote, wakati wote huwa anataka mahali ambapo kuna peace, amani. Akitoka kazini ameng'ang'ana na mashida mingi kule, amekutana na wanawake tofauti, amekutana na wanaume tofauti, amekutana na wadosi yani aina ya watu wote, makelele za gari. So anataka akija nyumbani, weka bibi yake unamkaribisha kwa amani, kwa sababu ametoka kule nje akarudi hapa nyumbani, anajua hapa nyumbani anaenda kupata peace. But akirudi nyumbani na wewe ndio unaenda kumpatia shida zaidi ya ile ambayo amepitia kule nje, atakuacha because a man is looking for somewhere where he will get peace. Jambo la pili, jambo la tatu ama ni la nne, nagging. If you are a kind of a woman who likes nagging, who loves nagging, you take nagging as your passion. You take nagging as utaisema aje? Unafanya nagging kukua kama kitu ambacho kiko ndani yako, yani ni raha yako wewe kunag. Umeelewa? It's your passion. It's in you. You are making nagging as if ni kitu ambacho ni cha kawaida kwako. Na mwanaume naye atakuchoka, akishakuzoea atakuchoka na kuondoke. Alafu wewe, oh, hao wanaume wanatakanga aje? Nampatia style zote, namfanyia nini, nafanya hivi, hata nimekanyaga chuma, but wewe mdomo naye ndio mdomo imefunguka ni kama iliwekwa betri, unararuka kuraruka. You do not care about his feelings. You do not care how he feels when you are nagging.
Jambo lingine ni being unkept. Wewe mwanamke, wakati jamaa alikuoa ulikuwa uko dem mrembo sana, ulikuwa dem ambaye unavutia, lakini all of a sudden umeshaingia kwa marriage, umerelax, umezaa mtoto wa kwanza, umerelax zaidi, unavaa ni kama yani hata wewe mwenyewe hujielewi. Jamaa ana expect akikuja nyumbani anapata umevaa nguo iko sexy, nguo inakushika, imechora figa yako mzuri. Jamaa akikuona hivi anameza mate, nyege imemshika, yani anakufurahia, anakupenda zaidi vile ambavyo umejiweka. Kama ni nywele uko smart, kama ni sura uko smart, yani you are just sexy, alafu nyumba ni safi. Unapata tena mwingine naye umeng'ara, lakini sasa nyumba naye ni chafu, vyombo mbaya, malazi balaa, yani you are just unkept. Utawachwa. He will go for somebody who knows how to keep themselves. Disrespect. When you disrespect your man, atakuacha. Wewe utashinda ukishangaa, unapiga doggy style, unapiga style zingine noma noma, alafu unakuja kuuliza kwani hawa wanaume wanatakanga nini? Wewe you are disrespecting him. How do you expect? What do you expect when you disrespect your man? Muko pale mwanaume anang'ang'ana kukufanyia provide, yani anataka akufanyie akuprovidie, akuwe the head of the family, na wewe pia unapigana ukuwe the head of the family. Atakuachia nyumba ukuwe the head of the family. Jambo la mwisho, if you can't allow him control you, he will leave you. Usipokubali mwanaume kukuongoza wewe mwanamke, atakuachia nyumba uongoze. Ninasema kwa mara ingine tena, if you do not allow your man to guide you, to lead you, to control you, he will leave you to control that home that you want to control. He will leave you to lead that home that you want to lead. And he will go for somebody who is ready to be guided, to be led. See you in my next video. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?